Point number 1. Oh, hii dunia mkitaka kujua ile kitu imeleta hii shida yote ni mtu mmoja anaitwa mzungu. Mimi hakuna siku nitaamini mambo ya mzungu. Wazungu ndio wametuletea hii shida yote. Kama mzungu anaweza tudanganya ati Biblia imeandikwa na watu walikuwa inspired by God, nakataa. The same same Bible inasema ati Mungu aliumba binadamu kwa image yake. Munafikiri Gachagua ni image ya Mungu?
Nitamwambia poa.
Hiyo nimekataa. Nataka kusema hivi, kama Biblia ingekuwa inasema ukweli, Raila Amolo Odinga amepigania Kenya 52 years. Wanaisraeli walipigana 40 years. Na wako kwa New Testament, wako kwa Old Testament. Raila yuko kwa Biblia.
Eh, hawa.
Nyinyi hamuoni kama watu walikuwa bias ama hawakujua Raila? Mimi nataka kuambia Wakikuyu, nyinyi ndio mlituletea William Samoei Ruto, mkatuambia William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu, mkaenda mkabomoa baa State House, mkajenga kanisa, mkahakisha mamsuma kubwa kubwa. Saa hii mmerealize ya kwamba Ruto si Yesu, mnataka Yesu mwingine. My friend, nataka niwaambie, kama mnataka Yesu, wacheni tujaribu Waluhya. Waluhya ndio wanaweza kuwa na Yesu, kwa sababu huko nimetoa Yesu wa Tongaren, huko nimetoa Jehovah Wanyonyi, huko nimetoa Goliath.
Eh, hawa. Ndio hiyo. Eh.
Mimi nataka kuambia Kikuyu, nataka kuambia Wakikuyu, kuna mjamaa ameleta mada hapa, anauliza ati 2027 Raila akisupport Ruto.
Si unamuona ndio huyu. Ni nini unataka kumwangalia hapa? Kaa huko. Usipende watu wakuje karibu. Ndio huyu unataka kumwangalia hapa.
My friend, ni nini mnauliza hapa? Kwa nyinyi ni slolana. Hesabu tu ya 1 plus 1, si ufanye tu mkono yako hivi na useme tu.
Ama ni nini uko unataka kufanya?
William Samoei Ruto 2027 hahitaji kura ya Mkenya.
Eh, hawa.
Anahitaji kura ya watu tatu. Anahitaji kura ya Jose Camargo, anahitaji kura ya nani? Oscar Sudi ndiye atakuwa chairman wa IEBC. Na anahitaji kura ya Wajaluo na mawe nyuma yake. Nani amekuambia Ruto anahitaji kura ya Wakamba, kura sijui ya wapi ya Tharaka Nithi? Raundi hata Wakenya wote tusipigie Ruto, tupigie Natembeya. Anaitwa Nakimbia. Natembeya. Nimupigie Natembeya. Na uambie ukweli, William Samoei Ruto atatangazwa asubuhi na mapema. Kwa sababu hapo mbeleni William Samoei Ruto alishinda na hakuwa na kitu yoyote. Sasa hii William Samoei Ruto, statistics inasema William Samoei Ruto ndio the most protected president in the world. William Samoei Ruto ako na jeshi nyuma yake, ako na bodyguard amesimama hapa nyuma yake, ako na Kenya Police, ako na AP wote. William Samoei Ruto akitoka hapo akienda mahali, unaona machifu wamesimama hapo, DO ako hapo, DC ako hapo, Wajaluo wako nyuma yake na mawe. Wewe utapita wapi ukienda kunyang'anya Ruto kura? Mimi nataka niwaambie hivi, Raila next year anakuwa nini? AU chairman. Akishakuwa, sisi hapa Kenya tunarudi na chama moja. William Samoei Ruto arudi kusimama na ODM. Na ODM utakuwa ukipewa tiketi uanguke, unafungwa miaka 5.
Eh, hawa.
Unafungwa 5 years. Raundi hatutaki mchezo na chama yetu ya ODM. Na ndio kwa maana wenye wamejua watashindwa, wameanza kutoroka. Juu wanajua watashindwa. ODM raundi ukishindwa miaka 5. Mtu yoyote mwenye atajaribu kusimama na William Samoei Ruto, mimi nawaomba wa Kenya, msifanye Kalonzo Musyoka aende jela.
Eh, hawa.
Ukisimama na William Samoei Ruto kura 2027, siku ya election wewe unaingizwa jela kama president ya nini ya Uganda. Na ukishindwa, President William Samoei Ruto akishatangazwa, wewe unafungwa miaka 7. Nataka niwaambie hivi, William Samoei Ruto alikuwanga mbaya hapo nyuma before nizaliwe, lakini wakati nimezaliwa nikapata alienda kwa Raila akasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto sahii ni msafi kama pamba, hajawahi huwa hata mende.
Eyawa.
Mimi nataka
Hiyo.
niwaambie Wakikuyu wamekuwa wakituibia sana. Wakikuyu wamekuwa wakituibia kila time wako serikali, kila time wako serikali. Mimi nimekuwa nje hiyo miaka yote. Juzi nimeingia tu kwa serikali, hata sijamaliza mwezi mbili. Sasa hii unaweza ona vile inakaa. Wakikuyu sasa hii wako nje. Nataka niambie Wakikuyu, tunataka kudili na nyinyi kisiasa mpaka ikifika 2027 Kikuyu mwenye atakuwa tajiri atakuwa ni Uhuru Kenyatta na atakuwa anauza dawa ya mende, sumu ya panya tao. Tumechoka na nyinyi. Kitambo Wakikuyu ndio walikuwa wanafanya biashara mzuri mzuri hapa tao, hapa Nairobi. Siku hizi hata Mkongo mwenye amepanda ndege ametoka abroad anafanya biashara mzuri kuliko Mkikuyu. Mkikuyu anauza, Mkongo anauza kahawa na mandazi. Ikibaki anapelekea watoto, anaambia watoto biashara ni mbaya, kuleni hii.
Eyawa.
Kikuyu anauza dawa ya mende, sumu ya panya.
Eyawa.
Ikibaki utapelekea watoto nini? Hao Wakikuyu wamekuwa waizi Kenya na wanadanganya ni biashara. Biashara gani unauza mwiko? Mwiko 7. Mwiko moja ni 50 bob. After one month uko na probo.
Eyawa.
Kwani sisi hatujui biashara? Sisi hatujui biashara.
Mbona una risk simu yako?
Mimi nataka niwaambie hii Kenya, mwenye analinda hii Kenya ni Raila Amolo Odinga.
Utavunjiwa simu.
Anne Waiguru aliiba pesa ya NYS magunia wakati alienda kwa msalaba ya Raila Amolo Odinga na akasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Anne Waiguru sasa ni pamba. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, Wakikuyu wakitaka tuwa trust na tuwaamini na tuungane na wao 2027, muende msanye ID zenu zote, mletee Raila kwa gunia, ataenda kujipigia kura yeye mwenyewe.
Wewe kuja tuombee tumalize. Omba tumalize. Kwa sawa. Huyu ni wetu. Sema tu, sema tu.
Wewe ongea point yako.
Huko hakunaga salamu.
Hakuna huku power.
Mimi nimeshangaa.
Power ni TB Mungu.
Mimi nimeshangaa. Unajua hata ukienda kwa kanisa kama we ni mgeni, mnaamushwangu wa kwanza, lakini hapa nimeamushwa watatu.
Hapa sio kanisa.
Sasa mimi ninataka tuangalie hii maneno. Kama tunataka kuwa president, Ruto aendelee kuwa rais. Unataka Ruto aendelee kuwa rais. It's a democratic right that belongs to you and you have not wronged anybody for wanting Ruto to be president. Lakini mimi nataka ujiulize, wanasema politics is about interest. But the question is, whose interest? Is it the person vying or the people voting? Kama watu wa hapa Jacaranda ujiulize, fulani akipita kura kwa upresidensi yake, interest yako wewe ni gani? Watu ambao tumejaa hapa, interest yetu haibadiliki. Affordable health care to us all, kwa sababu sisi hatunaga pesa. Education system ikuwe inaenda vizuri, watoto wetu angalau wasome, watutoe hapa Jacaranda, pia sisi tuishi Runda. Upate stima mahali yako, na serikali create an environment where people can get a job. If mtu unataka upigie kura ako na hiyo maono, then you are right going ahead and voting for that person. I don't want people to mention names. I want you to close your eyes and think for yourself, what do you want? Mimi kwa msimamo yangu nimesema Rais William Ruto akisimama hapa, mimi sitataka kujua nani amesimama next. Nitapiga kura pale next.
Na wacha niwaeleze ni kwa nini. Wacha niwaeleze ni kwa nini hatuwezi kuwa.